Umefuata nini huku?
Nimewaona mkiwa mnakuja huku mpakani, nikasema si mbaya niungane na nyinyi kwa sababu nami ni mwanafamilia pia. Hakuna baya.
Baba, uko sawa?
Niko sawa. Niko sawa.
Unaonaje nikimwambia Nozo kwamba ulitaka kuniua kwa sumu kwa sababu nimekataa kumdanganya kuhusu mimba yake kutoka?
Akili yako yote nimeweka hapa. Ninaweza nikakufanya vile ninavyotaka hata kama hutaki.
Nataka kumuona baba yangu.
Maamuzi utakayoyafanya leo baada ya chakula cha usiku na Nozo ndio atakao kufanya umuone babako au apotee kabisa.
Katope je? Hata yeye alikuwa hajui?
Toka uondoke. Toka chumbani haraka nipishe.
Ina maana unanifukuza chumbani kwangu kwa sababu ya Katope?
Kijana wake amejeruhiwa kwa sababu ya ujinga wako wewe na mwanao. Alafu unataka kutumia kivuli cha Katope kuficha makosa yako.
Ukiondoka jasho yako itapotea bure na boma hili litakufa. Sitaweza kulilinda. Kama ukihamia kule utakuwa raia wa kawaida, watakucheka na moyoni watakuona msaliti. Kaa hapa na wadhifa ulionao, tawala boma hili. Mfanye Rajabu atawale na maisha yaendelee kama zamani.
Kwa nini uko hapa Mwanahawa?
Wanasema muungwana hanuni mashavu, ananuna moyoni. Na mimi nimeyabeba madhaifu yako yote moyoni mpenzi. Nategemea utanifanya nisahau kila kitu.
Mwanahawa mpenzi wangu, sema chochote unachotaka nitakufanyia.
Ndoa yetu lini mpenzi?